Mheshimiwa Waziri, tumeona wenzetu wa sekta binafsi ambavyo wameweza kuwa mbadala, wametoa suluhisho mbadala la kupunguza tatizo hili. Ulinielezea vizuri kwamba mko kwenye hatua ya kuwaruhusu, wameleta maombi mengine ya kutaka kuongeza vivuko vingine vikiwemo vivuko vya abiria na vivuko vya magari. Waruhusuni haraka, wapeni ruhusa hiyo haraka, waendelee kutengeneza hivyo vivuko. Maji yapo, maji yapo, abiria wapo, magari yapo. Sasa hii inachukuaje muda mrefu watu kupewa ruhusa? Haya ndo, Mheshimiwa Waziri, hayo ndo mazingira ya watu wanaotengenezaga ubosi ili wapate rushwa, kwamba wanaendelea kuangalia, wanaendelea. Unaangalia kitu gani? Abiria wapo, magari yapo, maji yapo pale ya kuvuka. Na huyo anayetaka kununua ananunua yeye mwenyewe. Hili linachukuaje zima ruhusa haijatoka? Waambie wataalamu wako watoe, waambie waziri mkuu ameshatoa ruhusa, hao wataalamu wawaandikie barua. Ruhusa imeshatoka, wawaandikie barua. Walete hiyo hicho kivuko cha mizigo, walete hivyo vya magari, watu wasisubiriane hapa. Ndio. Na hawa watu wa sekta binafsi, hata wakitaka kujenga daraja linalofunguka meli kubwa zikipita, mnawazuia wa nini? Si hela yao kama wanayo. Waruhusuni waje waweke hivyo vivuko vya magari, waweke vya mizigo, waweke na hivyo vivuko vingine.